Give us an opportunity to conserve the environment, taking care of soil erosion.
Kwingineko, wafanyabiashara katika soko jipya la Nanyuki wanahesabu hasara baada ya maduka yao kuteketezwa moto usiku wa kuamkia jana. Moto huo ambao kiini chake hakikuweza kutambuliwa mara moja ulianza saa chache tu baada ya kufunga biashara Jumamosi jioni na kuharibu sehemu kubwa ya soko hilo. Mali zenye thamani ya mamilioni ya fedha ziliharibiwa wakati wa tukio hilo, ingawa hakuna hasara ya maisha iliyoripotiwa. Na vilevile ilichukua juhudi za zimamoto kutoka serikali ya kaunti ya Laikipia kwa ushirikiano na zimamoto wa jeshi la KDF na uongozi wa kaunti ya Nyeri kudhibiti moto huu.
Akaambiwa na watu, kuna watu wangu
Vitu zote zimechomeka, hakuna kitu mtu amechukua ama nini ama nini. Hata hatujui kesho tuende kazi wapi, hatujui tufanye nini ama nini. Kwa kesho asubuhi mtu hatujui tutafanya nini.
More than nini saa milioni 1 zimechomekea kwa hii store 15, na kuna wengine nilikuwa nimeweka kwa mgongo, nilikuwa na wakobolesha store watu wanne, na nguo zao zimechomekea hapo.
Kulingana na vile nilifika, niliambiwa ilikuwa ni stima, na nilikuwa na hoteli hapa nyuma imechomeka, tumeenda hasara kubwa sana.
Wenye wameathiriwa ni watu takriban watu kitu 200 hivi ndio wameguzwa. Stores na shops zenye zimeguzwa ni stores ni 66 stores na shop ni kama saba zenye zimeguzwa. Hizo ndizo zimehurudi wale watu, na ukweli ni kwamba kuna watu ambaye wako na maloni kwa mabega, wengine wanalea watoto, watoto wao ni wadogo. Kwa hivyo tunangeomba serikali itusaidie iwezavyo.
Ninaomba sisi kama serikali tutaweza kuwashika mkono kupitia uongozi wa gavana wetu waweze kusimama tena, lakini ni mkasa ambao unahitaji pia marafiki na vilevile wale watu ambao tungeita wakuje watusaidie hawa watu waweze kusimama, kwa sababu manyumba inahitaji kujengwa, biashara zinahitaji kusimama tena, kwa sababu mambo kama ikifanyika it's a collective responsibility.
Tutaweza kuketi na hawa tuanze mipango ya haraka sana, yani vipi tunaweza kurudisha hii soko vile ambavyo ilivyokuwa na watu warudi maisha yao vile walivyokuwa.
Viongozi huko Kajiado wamejitokeza vikali kumtetea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakionya wanasiasa dhidi ya kulitaja ovyo jina lake katika siasa.